Sawa, sasa hivi umesema una shuti Nice to Meet You na tumeona, mimi nimefuatilia nini Panguso, Hatia na zenyewe zipo muundo ule ule au hiki ni kitu kingine zaidi?
Hii ni ya tofauti. Zile mwandishi ni mimi, hii mwandishi ni mtu mwingine. Kwa hiyo ameleta kitu cha tofauti na ndicho kimenishawishi mimi kuingia kwenye hii nini. Hunioni kwenye series za watu wengi sana, nafanyaga za kwangu. Tukiona nimefanya series ya mtu mwingine kama vile Jua Kali, hivi Nice to Meet You, basi ujue angalau ina kitu cha tofauti kuliko vile ambavyo mimi navifanya.
Tugusie pia industry ya filamu sasa hivi Kaka Jimmy, tunaona pia competition ni kubwa. Nyie pengine unashuti hapa uirushe Star Times, DSTV, Azam, lakini kuna watu sasa hivi wanapeleka kazi zao YouTube. Kuna series ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, watu wanapeleka Dunia, wanapeleka kazi nyingi sana. Hiyo competition kutokana na uzoefu kwenye game muda mrefu, wewe haikusumbui ama haikutesi?
Mimi hainisumbui. Hainisumbui kwa sababu walaji ni wengi sana. Kwa hiyo kunisumbua inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wanaoangalia zaidi kwenye TV na wanaoangalia kwenye YouTube mara nyingi huwa ni watu tofauti. Lakini dunia yetu inakokwenda sasa hivi, inakokwenda hata sisi wote tutahamia YouTube kwa sababu YouTube imekuwa ni platform ambayo sasa hivi imekuwa na manufaa makubwa, lakini ndio imekuwa na urahisi wa watu wengi kufikia kazi zetu.
Kwa hiyo Kaka Jimmy, unakubali kwamba watu wa YouTube wanawapiga, wanawagaragaza vibaya?
Hawatugaragazi. Sijui labda in terms of what, lakini hawatugaragazi popote. Sisi bado tupo na sisi ndio tumejenga huu msingi, na bahati nzuri hatujabweteka, tunafanya kazi vizuri kwa sababu unaweza kuangalia YouTube kuna series nzuri, vijana wanafanya vizuri, lakini hata bajeti zao sio kama zetu, kwa sababu huwezi kutengeneza project yenye big budget kama Panguso of course, ambayo bajeti yake inaenda zaidi ya milioni 400 kuitengeneza. Nani YouTube anaweza kufanya hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo ila tunakokwenda YouTube imeanza kupanda. Kwa hiyo nafikiri huko mbele tunakokwenda ndio itakuwa platform yetu ya kufanyia biashara.
Mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na maendeleo makubwa kuanzia tu kwenye filamu lakini pia na maisha binafsi ni wewe pia Kaka Jimmy. Mbali na hii kazi ya sanaa, ni vitu gani vingine ambavyo unavifanya sisi hatuvijui?
Mimi nafanya sanaa peke yake.
Lakini kuna watu wanasema sanaa hailipi kabisa.
Haiwalipi wao. Mimi namshukuru Mungu kusema za ukweli, kazi ya sanaa imenifanya naishi vizuri na sio muhitaji kusema za ukweli kwa sababu ya hii sanaa. Hata vitu vingine ambavyo naweza tu nikapata nikaenda kufanya labda matangazo au vipi, ni kwa sababu pengine watu wameniona kwenye hiyo sanaa. Kwa hiyo sanaa ndio msingi mkubwa wa mafanikio na maendeleo yangu kwa ujumla.
Kwa hiyo wale ambao wanasema sanaa hailipi na wenyewe tunawaambiaje? Ni wao au shida ni nini?
Hawafanyi sanaa. Sanaa ni biashara ambayo inalipa. Mtu yote anakuambia sanaa ilipi ni mwongo. Tuna watoto tu wanasoma mashule ya gharama, wanaenda vizuri, tunaishi vizuri kusema za ukweli.
Mara ya mwisho wakati na kufuatilia uliwahi kusema kwamba moja kati ya big deal ambalo uliwahi kuramba, dili lenye pesa ndefu, ni dili la Azam. Kuna dili lingine ambalo limevunja rekodi mbali na Azam mpaka sasa hivi?
Kwa dili zangu niseme ukweli, dili kubwa kubwa za hela nyingi nimepata Azam.
Ambayo ilikuwa kama kiasi gani tukumbushe?
Nyingi, nyingi, nyingi ambazo sikutarajia kuzipata, lakini nimepata fedha nyingi kupitia Azam TV.
Mbali na sanaa, Kaka Jimmy pia ni mtoto wa mama. Kindakindaki, kweli si kweli?
Mama Kizimkazi.
Na kwa nini Kaka Jimmy ulikimbia Chadema? Kwa nini? Na wewe ulikuwa ni mtu wa huko, mtu wa Mbeya, wengi tumekuwa tukiwaona wana support Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini so suddenly ukatoka na ukaenda Chama cha Mapinduzi. What happened? Nini kilitokea?
Mimi tangu nimekuja duniani sijawahi kuwa CCM. Mimi nimekuja kujiunga na CCM mwezi wa pili mwaka huu. Na kwa nini? Ni kwa sababu yale ambayo nilikuwa nayalalamikia na kuyapigania nikiwa Chadema sikuyaona. Niliona yanatendeka wakati wa mama. Sasa mama alikuja alileta vitu mbalimbali, hizi reforms nyingi zimefanyika. Leo hii hakuna kugombea, hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Leo hii tuko kwenye nchi ambayo hata watu walikuwa wamekimbia nchi kama wakina Tundu Lissu wakarudishwa, wakina Lema wakarudishwa. Nchi imefunguka, miradi unaona imeenda, Miradi mingi sana. Unajua SGR kila mtu anaisema, lakini watu hawajui kwamba Magufuli aliacha kwenye 30%. Kwa hiyo vitu vingi vimefanyika kwenye wakati huu ambao mimi tena cha kusema huyu mama hafai, nampinga, sina cha kumpinga. Kwa hiyo nimejikuta sasa naona kile nilikuwa napigia kelele kimefanyika. Uhuru wa habari, nyie ni wanahabari, mnaona mnakwenda mpaka mahakamani siku hizi kuripoti kesi za kina Tundu Lissu, vitu ambavyo havikuwa kawaida. Kwa hiyo hicho tu mimi ndo kilifanya nione kumbe mtu sahihi ni huyu. Na haikuwa rahisi, kwa sababu mimi ukisema mambo ya Chadema, mimi nilikuwa Chadema kweli kweli. Kweli kweli. Mwaka 2015 mimi ndo nilikuwa naongoza lile kundi lote la Ukawa, walikuwa wasanii wa muziki na filamu walikuwa na support Ukawa. Mimi ndo nilikuwa top leader pale juu. Kwa hiyo niseme tu huyu mama amefanya kazi kubwa, ametuunganisha. Ukiacha mambo ya wasanii, mtu anasema wasanii amewapa mikopo, anapeleka wasanii nje kujifunza. Hilo linaweza kuwa jambo dogo kati ya makubwa mengi aliyofanya, huduma za afya, elimu na vitu kama hivyo.
Hapo hapo kwa wasanii, hivi juzi kuna kauli ilitoka kwa kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo akisema kwamba sasa hivi watu wanataka kwenda bungeni, wasanii, wacheshi. Kuna baadhi ya watu tumeona wamemjibu, lakini kaka Jimmy tumeona hujamjibu pia. Je, ni sahihi kwamba wasanii wachekeshaji hawafai kwenda bungeni? Na utatuambia ni watu wa aina gani wanafaa kwenda bungeni?
Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema heri kijana masikini kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hasikii tena maonyo. Hivyo ndivyo ninavyomtazama Zitto Zuberi Kabwe. Lakini kwa kitabu cha Yakobo 1:5 anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Lakini Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake, ipo siku shingo itavunjika na hatopata dawa tena. Kwa hiyo huyu mtu Zuberi Kabwe, kwa hiyo huyu Zuberi Kabwe maneno aliyoyasema ni sawa na mzee mpumbavu, mfalme mzee mpumbavu asiyesikia maonyo tena, kwa sababu amekosa maarifa. Kwa sababu ubunge ni kazi ya uwakilishi, na watu ambao unawawakilisha ni watu wa mahali fulani. Sasa sisi watu wa eneo hili ndio tunajua nani anaweza kuwa mwakilishi wetu, bila kujali ni mkulima, ni mfugaji, ni msanii, ni mtu wa namna gani, lakini kama ana uwezo wa kutuwakilisha, huyo ndiye anastahili. Na ukiangalia hiki chote anamlenga Baba Levo, lakini Zitto Kabwe ndiye aliyempa Baba Levo fomu ya kugombea kuwa diwani kule Kigoma, na Baba Levo akafanya kazi nzuri kule kwao. Sasa leo Baba Levo kwa sababu amehamia upande mwingine na anafikiri anaweweseka tu, kwa sababu pale kwake kuna Baba Levo, lakini kuna mwanahabari mkongwe anaitwa yuko Azam, mkongwe anagombea pale Kigoma mjini. Kwa hiyo pale Kigoma mjini ni pamoto, lakini yeye ameshawahi kuwa mbunge pale. Kwa hiyo ubunge hauchagui mtu, lakini hawa wasanii na wanahabari anaowasema ndio walioboresha ajira. Sasa kama Zitto yeye anaona watu hawastahili, yeye anaenda bungeni kutetea nini? Anaenda kusema nini? Leo hii unazungumzia tasnia za filamu na mziki zimeajiri Watanzania wengi, nusu ya Watanzania, nusu ya Watanzania katika kila nyumba, hasa kwenye kiwanda cha filamu. Huwezi kupita nyumba mbili ukakosa msanii mmoja, huwezi. Kwa hiyo wako watu wengi, na serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Vijana hao wamejiajiri. Yeye kama mbunge anapata relief kuona kule jimboni kwake wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina Isaac sio wakabaji, ni wasanii wamejiajiri wenyewe, kazi ambayo yeye alitakiwa apambane wapate ajira kwenye jimbo lake. Kwa hiyo haya ni maneno ya kuweweseka, na ndio maana mhubiri anasema ni heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu asiyesikia maonyo tena. Huyu imeisha shindikana, amekaa benchi vya kutosha. Kwa hiyo sasa anaweweseka ni kwa namna gani atakwenda bungeni. Lakini asisahau kwamba yeye ameanza kuingia bungeni akiwa kijana, akiwa hayuko kwenye level ambayo yuko nayo leo. Je, wangesema watu masikini wasiingie? Yeye alikuwa masikini wa kutupwa. Wangesema masikini wasiingie bungeni, yeye angepata hiyo nafasi?
Kauli ambayo wanaitumia ni kwamba Baba Levo kipindi kile aliulizwa nini maana ya mswada, ikawa ni tatizo kwake kulijibu. Mmoja kipengele ambacho anasema kama alishindwa kujibu lile ataweza kuleta maendeleo kwenye jamii. Wewe kama wewe ambao ni mkongwe kwenye siasa unaelewa kinachoendelea.
Kwanza swali lenyewe limekaa kiholela, kwa sababu kuna miswada ya aina mbalimbali. Hata script tunayosema sisi ni miswada. Sasa mswada wa nini? Sio kazi ya mbunge kuelewa eti uelewe the definition of mswada.
Ndio uwe mbunge. Hiyo sio sifa. Sifa ya mbunge awe na akili timamu, ajue kusoma na kuandika, awe Mtanzania original na mwanachama wa chama chochote cha siasa. Kwa hiyo mimi nafikiri Zitto ni mtu wa kupuuzwa.